Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu la leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Twaona wiki ikizidi kusonga vema, Mungu amezidi kuwa mwema, eh? Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu la leo. Naam. Na kwa leo basi ningependa tuendeleze tupate kuingia katika swala lingine hapa, lakini basi nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi kwa pamoja nasi na nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi ku support ministry hii. God bless you wherever you are. Leo tamanio la moyo wako tu Mungu akapata kukutana nalo. May God meet you at your point of need in Jesus name. Amen. Na wale ambao wanatuma jumbe zao, wengine chini ya video hii wanapata comment zao. Kuna dada mmoja hakosi pale, hakosi kila wakati. Nashukuru sana dadangu na wote ambao wanazidi kusemezana nami pale, nasema asanteni sana. God bless you tunapozidi pale kwa pamoja, na kwa kila mtazamaji tu na kila mmoja basi Mungu akutende wema. Naam, nawapenda zaidi. Tupate kuendelea pale tukiingia kwenye andiko, na jana tulikuwa naongea kuhusiana na vile wengi wanafika mahali wanaharibu muda mwingi, wanaharibu muda tu pasipo kujua, wanaharibu tu pale muda wakidhani kwamba wanapigana vita vyao vizuri, kumbe wanapigana hewa, wanapiga miss pale unarusha ngumi alafu unapata umerusha miss. Tusifanye hivyo. Ni wakati basi tupigane na silaha zinazofaa na tupigane kwa wakati unaofaa na tupigane kama ni pahala ambapo twamruhusu tu Mungu atupiganie ni sawa. Kama kuna pahala ambapo unajua, kuna wakati hata wana wa Israeli walifika mahali wakaambiwa stand still and see the salvation of the Lord. Kuna wakati wa kutulia tu, tumwachie Bwana atupiganie. Kwa hivyo kama ni wakati huo, usipigane pia na wewe utakuwa una waste, unapigana wakati ambapo yafaa Mungu akupiganie tu, ama wakati mwingine uta invite kushindwa. So maana vita vyetu si vya damu na nyama. Naam. Kama ulikosa ujumbe wetu hapo jana, tuliangazia kwa kirefu. Kwa hivyo tafuta kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Ukienda tu kwenye YouTube yoyote, fungua tu YouTube then search Himizo na Victor Mandala ama Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Alafu tafuta ujumbe wetu hapo jana, utapata pale tukiendelea pale. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Naam. Niruhusu pate kuendelea pale, niruhusu pate kuendelea pale katika kitabu cha nataka tuvuke, na iwapo basi umesearch ukapata Victor Mandala Himizo, pata ujumbe wetu hapo jana, hakikisha kwamba hujaondoka kabla usubscribe. Kwa mfano, kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na zaidi, iwapo ungependa kusemezana tu nami moja kwa moja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata pale moja kwa moja, labda una swali, mahitaji la maombi, una maoni, ama pia ungependa kusupport huduma hii, wasema injili izidi kusonga mbele, to support ministry izidi kusonga mbele, ni sawa. Nambari ndio hiyo hiyo tu 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi tuweze kuendelea pale katika kitabu, na leo tunaenda katika kitabu kingine hapa, kitabu cha Kutoka. Tangazia hicho kitabu cha Kutoka hii leo na kesho, alafu itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo kitabu cha Kutoka sura yake ikiwa ni ya 3 mstari wa 9 hadi 11. Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 hadi 11. Maandiko yanasemaje? Exodus chapter 3 verse 9 to 11. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Verse 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Baba Mungu, tunasema asante, asante kwa neno lako. Tunakuhimidi, tunakutukuza e Bwana, tunakuenzi maana unastahili. Baba, napungua uzidi kuongezeka, ukapate kunena nasi Bwana. Shika usukani e Yesu. Roho Mtakatifu, shika usukani. Have your way in us, tuongoze kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Now, napoangalia pale ambapo tumesoma ni kwamba twamuona pale Musa anafika mahali. Unajua, kwa wale ambao wanaelewa stori ya Musa, tukirudi pale nyuma kidogo, Musa alizaliwa kule ikulu kwa Farao, Na alipozaliwa, of course ilikuwa watu wa kiume uwawe, na unajua vile ambavyo aliweza kuokolewa, na akafika mahali akiwa mtu mzima akampiga mmoja wa watu wa kule Misri, na alipompiga, kwa sababu alimpata akimpiga mwenzake, kibahati mbaya akamuua. Alipomuua wakafika wanamwambia wewe unataka oh, hivi na hivi, unataka kuniua kama yule mwingine. Alipoona ni kama imejulikana, akaamua hapana, the best thing to do ni kwamba badala ya kung'ang'ana na hapa akatoroka. So alikuwa uhamishoni kwa sababu Wamisri wangemuua wakijua kwamba yeye si mmoja wao, maana naye alitetea mwana wa Israeli, mmoja wa Israeli akijua kwamba huyu ni mtu wetu. Kwa hiyo basi Wamisri wangemuua. Kwa hivyo alipoona hii maisha yake yamo hatarini, akatoroka mbio, akahepa. Naam. Na katika kule kuhepa, akiwa basi amehepa, ndiye anaambiwa na Mungu kwamba enda uokoe wana wa Israeli kule ulikotoroka. Yaani wewe umetoroka polisi, alafu anakuambia enda police station, sijui niletee kitabu yangu iko pale. Kabisa. Yaani mtu anataka ufungwe pale. Naam. Ama nakutuma kwa askari fulani, enda mwambie namuita. Na anakutuma police station pale ambapo umetoroka, amekutafuta, amekutafuta, umejificha. Kwa hivyo ako mafichoni. Kwa hivyo Moses alikuwa na sababu zake kadha wa kadha. Vile vile pia akafika mahali anasema mimi ni nani unitume kule? Kwa sababu Moses alijua kwamba yeye ni stammerer. Yeye alikuwa hana uwezo with all due respect kwa wote ambao wana tatizo la kuongea, lakini Moses pia alijielewa kwamba ana hilo tatizo, na ndiposa basi anafika mahali anasema kwamba naelewa mimi hivi, kwa hivyo siwezi enda, who am I? Ukiendelea kusoma pale vizuri utapata kutambua kwamba Moses alifika mahali akatoa visababu vingi sana ili asitumwe na Mungu, lakini Mungu akainsist. Ukiona nakubali, alifika mahali ambapo hana excuse yoyote. Yaani alijaribu excuse zote zimeshindikana. Unajua ni vema, na alipofanya hivyo, acha tuendelee tu pale. Ni kama of course nilikuwa nasema, unajua ni kama wale wadosi ambao umefanya akakosa, alafu ukienda pale unajaribu kutafuta excuse lakini anajua, ama mzazi ambaye unajaribu kutafuta ujanja fulani kuhepa makosa ulifanya, lakini anajua yale, anasema nimeishi maisha kuliko, kwa hivyo najua mengi. Unapata anaangalia, anasoma pale, anakuonea kwa 18. Naam. Kwa hivyo nikiona Moses alifika mahala ambapo akatoa visababu vyote. Na katika kule kutoa visababu later finally alienda na Mungu akaona, alipofika mahali akasema mimi watanisikiaje na kadhalika, na akaona kwamba kweli akienda kule kwa sababu ya shida yake ya matamshi then itakuwa vigumu sana kucommunicate. So akampa mtu ambaye basi wataenda pamoja naye amsaidie hiyo kazi ya kufanya communication, ya kuongea. Na nikawa najiuliza tu kitu kimoja. What if Moses angefika mahali badala ya kwanza complain akisema sina uwezo wa kuongea vizuri, what if Moses angefika tu mahali asema hapana, mimi kile ambacho naona ni kwamba ili niende hiyo trip, Mungu niponye niwe na uwezo wa kuongea vizuri. Maana una Mungu ambaye ni mweza wa yote. Amekwambia toa viatu pale ambapo na step pako holy, na kweli ukatii. Sasa itafikaje mahala ambapo baada hayo, yani badala ufike mahala ambapo unamwambia, maana yeye ni muumba mbingu na nchi, mweza yote, ufike mahali mwambie kwamba Mungu, ndio pahali unanituma si vibaya, lakini naomba unisaidie, uniponye kwanza, niwe na matami, naweza kuongea vizuri fluent pasipo kasheshe. God has the capability, ana uwezo wote, nothing is impossible with God. Lakini Musa hakuona Mungu kama mweza wa yote, aliona Mungu kama mwenye anaweza akampa msaidizi. Na of course si kwamba alifanya makosa, script ilikuwa ikuwa hivyo. Nafikiria Mungu, nothing happens by surprise, God knows. Lakini najiuliza tu what if, na ndiposa nikasema kwamba wengi wetu tunapata kwamba tuko pale, badala ya kufika mahali ambapo namuomba Mungu akupe kitu vizuri, kile ambacho amekusudia kukupa, unafika mahali unaanza kuomba through somebody else. Eti Mungu, badala useme tu Mungu nibariki biashara ambayo nafanya ikapate kufaulu, ikapate kufanikiwa, nipate pesa. Unaanza kusema Mungu mbariki anko yangu apate pesa ndiye anibariki nazo. Yaani unaombea mtu mwingine na unasahau kwamba huyo Mungu anaweza akakupa wewe. Mara ngapi tumefanya hivyo? Unafika mahali unaombea mtu mwingine, Mungu naomba umsaidie so and so anisaidie. Yaani Mungu amsaidie so and so akusaidie. Badala ya kumwambia tu Mungu, Mungu hitaji langu ni hili, nisaidie. Musa badala ya kupita around the bush hayo yote, angefika tu amwambie Mungu, Mungu naogopa kurudi kule kwa sababu number one, mimi ni mtoro, nimetoroka kule. Number two, sijui kuongea vizuri. Kwa hivyo ukinisaidia nikienda kule kwamba sitachukuliwa mashtaka, na number two, unisaidie niweze kuongea fluent vizuri, then niko na uhakika kwamba Mungu angefanya hivyo. Lakini Moses akapita around the bush, akukula, anapita around the bush, lololololo, hayo yote. Na hivyo ndio wengi wetu wafanya, mpendwa msikilizaji.
Hivyo ndio wengi wetu tulivyo. Badala ya kwenda direct to the point, badala ya kumwambia tu Mungu kile ambacho tunahitaji, tunaanza visababu vingi. Musa alitoa visababu kama vyote, lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba ni vema, mpendwa msikilizaji, instead of giving excuses, ambia tu Mungu asuluhishe shida ulionayo, maana mwishowe utapata kwamba bado hata Mungu alipompa mtu mwingine bado shida yake aliendelea kuwa nayo, lakini angetaka uponyaji kutoka kwa hiyo shida, then angepata uponyaji wa miaka yote. Na ni ombi langu siku hii ya leo kwamba kuna mtu ambaye unanisikiliza, umekuwa ukiomba maombi ambayo si right. Umekuwa ukiomba vitu unataka watu, wanaombea watu wengine, Bwana nibariki kupitia kwa president, Bwana nibariki kupitia kwa pastor wangu, Bwana nibariki kupitia kwa minister, kwa governor. Unaomba hivyo, si vibaya. God uses men, but God is not limited to the men that you know only. You know, God can send help from quarters that you didn't even know, you don't even understand. You know, inanikumbusha wakati mmoja nilipojiunga na kituo ambacho nafanya na kituo cha Biblia Husema Broadcasting. I volunteered for close to 2 years. Close to 2 years. Sasa nafanya, of course nilifanya tu, nilianza tu news, nikafanya muda kidogo na nikaanza kufanya mpaka vipindi na kadhalika. So I used to do so many things. Nilikuwa nafanya sifa asubuhi, kipindi ambacho kinaanza 4:30 to 6. Nafanya news from 6 to 9. Nafanya kipindi kingine ilikuwa usiku. Nafanya na kadhalika, na collabo, nafanya na co-present na ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa, of course acha nisitaje majina maana hayupo tena, hayupo kwa kituo chetu kwa sasa hivi, lakini alikuwa anaitwa Kichinda. That is ni kitu ambacho kipo. Kwa hivyo tulikuwa na co-host na yeye kipindi from saa 8. So nikiangalia from saa 7 ama saa 8, yes. Alafu nikiangalia nilikuwa nafanya hizo zote, lakini so Mungu naye kwa wakati wake, of course kwa akili nilikuwa nasema Mungu, si hii Biblia husema waniajiri, wanipe kazi. Na siku moja of course wakanipa kazi, wakaniambia wewe unakupa kazi, lakini wakanipeleka Eldoret. Do you know Mungu aligusa mtu ambaye sijui. Akakuja, aliposikia si anisikii tena hewani, akatuma, akachukua CID, mtu mzito katika nchi hii, akatuma CID anitafute kuja kwa station kuuliza niko wapi, akamwambia nilienda Eldoret. Akipouliza namba ya simu hawakumpatia. Those days ilikuwa kitambo kidogo. Nilikuwa na simu ndio, lakini hawakumpatia. Mwenye alikuwa hapa aliona maybe sijui alifikiria hakumpatia. Na alipokosa kumpatia akatuma huyo CID atafute Biblia Husema Eldoret iko wapi na anitafute. Do you know what? Alikuja, nilipata natafuta na CID. To cut the long story short, alinitafuta mpaka kule, na ikawa nilikuwa nakuja Nairobi the following weekend, tulikuwa na meeting fulani ya kanisa, na nilipokuja Nairobi tukakutana huyo bado CID. Kuna alifika mahali akawa baraka kwangu, mtu ambaye sijui, na nikaangalia nikasema huyu ni Mungu amekuja tu. Kwa sababu ya hii miaka yote nimefanya pasipo any salary, Mungu mwenyewe alikuja. Nilipata, aliniandikia check ambayo nilitumia kufurnish. Nilikuwa kijana by then, so nikafurnish nyumba yangu. Hiyo pesa in fact niliweza kulipia furnish nyumba yangu ya bed sita. Bed sita hiyo nilinunua kuanzia carpet kwenda kiti kwenda kitanda, everything, everything that bed sita ilikuwa nayo. Ni Mungu alituma huyu mtu mmoja, na hivyo basi ni mtu sijui mpaka wa leo simjui, simjui, lakini alikuja akawa baraka hivyo. Wakati mwingine tuomba maombi wrong, lakini Mungu kuna venye amekusudia. Anaweza akatumia even unexpected quarters, anaweza akatumia kitu ambacho hujui. Kama alisababisha punda akaongea kwenye Biblia, hata nawe Mungu anaweza akatumia chochote. Usije ukamdirect Mungu, unaweka Mungu kwa box, Mungu nisaidie, nibariki kupitia hii. Hapana, God can use anything, anything, I repeat, anything. Kwa hivyo usianze kumfix pahala fulani, mwamini tu atakutenda wema. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba mwamini tu Mungu atakutenda wema na usimbox pahali fulani. Moses alikuwa na uwezo wa kumwambia niponye, lakini hakujua. Maybe hakujua, lakini angeitisha tu uponyaji, angepona na aendelee na safari yake maybe. Lakini ya Mungu ni mengi. Kila ambacho atafanya Mungu atusaidie that we may pray the right prayers before him, maana yeye hujibu maombi yetu. Bwana akutende wema. Mi hapa ni VMM, tuadiende tena next time tukiendelea zaidi na zaidi, na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe, na kabla pale Nikukumbushe tu kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu. Asema kwamba Victor, ni mimi ambaye ulikuwa unazungumzia, neno hili limekuwa ni langu, ni sawa. Kama umekuwa pamoja nasi, Mungu amekusudia uwe pale. Ndiposa pia Biblia inasema kwamba ili ibada ikapate kuwa complete, ni vyema toe sadaka zetu. Enenda kwa simu yako, toe sadaka zetu, ambapo nambari ya kutoa pale, M-Pesa namba ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Unatuma pale sadaka yako, whatever amount kile Mungu amekugusa tu, out of what God has blessed you with, ni vema toe kwa ajili ya kazi yake. Na unapotoa pale sadaka yako pia kumbuka pia una support ministry hii izidi kuendelea mbele na mbele. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, M-Pesa namba ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kisha kama umetoa pale, na Bwana akutende wema. Na kama una pia na hitaji la maombi, una swali ama maoni, nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Tuzidi kuombeana, nitakuwa vema zaidi. God bless you. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale, right? God bless you. Subscribe and bye bye.